Tumeumbiwa kama kuangalia vitu vidhaifu na kukwazika navyo kuliko kuangalia nguvu inaweza kutufanya tuendelee mbele. Na imekuwa hivyo mara nyingi, na ndio maana tunakosa shukrani. Sasa iko hivi, usipoondoka kwenye kukwazika kamwe hutakaa uone furaha. Nakwambia kimojawapo kati ya viwili hivyo lazima kimoja kife, ndio unakuwa na hali halisi ya hicho kitu mojawapo kukiishi. Maana katika uzuri na katika ubaya ni mfungu unaloweza kujichagulia mwenyewe na kuliishi. Mfano niweke tena kidogo hapo, ili ufikie mafanikio ya jambo lolote, kuna kitu lazima kimoja kife kati ya vitu ambavyo uko navyo ili unachokitaka ukipate. Mfano, unataka uingie kwenye maombi, au nimeenda mbali sana, nirudi kabisa ambayo ni sasa tuko kwenye sasa hivi. Yaani mfano sasa ulivyokuwa unajiandaa kuja ibadani, kuna vitu ambavyo leo ulitakiwa ukavifanye nje ya ibada, lakini umekuta umeua lile jambo lisiwepo, umeamua kulichukua hili liwe hai lililokufanya uwepo kwenye ibada hii. Maana kuwepo kwenye ibada hii kuna kitu kimoja kimekufa pale. Umeua muda wa kile kitu ambacho yamkini sasa hivi ungekuwa unagaragara kwenye mkeka. Umeua ile starehe, umeweka kwenda ukaongee na Mungu. Maana kama hujaua hicho kitu kitakufanya wewe uanze kushughulika na hicho kitu. Kwa sababu mpaka mtu kwenda kwenye jambo ni lazima moja uliue lile jambo alafu uliendee jambo lingine. Na kwenye chochote utakachomkuta mtu anafanya kuna kitu fulani amekiondoa hapo, amekienda hicho kitu. Hawezi kuvifanya vyote viwili kwa wakati huo. Haleluya. Kwa umeua kale kala taratibu kale ambako kalikuwa ni karoho ambako utakuwa kae nako, umeingia katika roho nyingine ambayo ilikuwa inakuhitaji uiendee pia. Hapo panakuwa na muda mwingi. Ni mfano wazi kama sai, ikitokea ratiba yoyote ile imekuja hapa vuu, unajua mawazo ulikuwa nayo kwenye kitu chako, sasa itabidi tu ukikubali kwamba ndo kimekufia hapo. Sasa kuna kitu kingine kimeingia, uanze kukiishi. Ni mfano wazi haya nakufundisha, na maana kuna mambo unatakiwa uyaue, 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 uanze kuyaishi mapya. Haleluya. Yaani kama ulikuwa umejiwekeza kwamba rafiki yangu ni fulani, utaanza sasa kutaka kumuishi katika roho ili muini naye akuini. Vinginevyo kama katika mwili itakuwa ni ngumu. Kile utakachosema yeye hatakuelewa. Atakuona we ni mnyonyaji.